Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo. Leo hii kuna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambako Simba Sport Club anashuka dimbani kuweza kukutana na Coastal Union wagosi wakaya kutokea pale Tanga. Tupo na mchambuzi ambaye tunataka aweze kutupa mengi ya kimichezo kuelekea katika huu mchezo, vitu gani, lakini pia takwimu zinasemaje na vitu gani ambavyo unapaswa kuweza kuvijua kwenye huu mchezo. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa kabisa.
Kama kawa, umepoa?
Kama kawa. Nimepoa kinyamwezi.
Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba leo hii wanashuka dimbani kuweza kucheza mchezo dhidi ya Coastal Union. Wewe kwanza tupe tathmini kwanza ya huu mchezo, unauonaje? Nani ambaye unampa kipaumbele cha kuweza kushinda huu mchezo, lakini pia takwimu zinasemaje Simba na Yanga? Simba na Coastal Union.
Of course itakwenda kwa mechi nzuri sana. Mara nyingi wanapokutana Simba na Coast ni mechi ambayo inazaa sana magoli, ni mechi ambayo inakuwa ina ushindani mkubwa, japokuwa kitakwimu takwimu hazimbebi sana Coast, zinambeba Simba. Katika mechi 12 walizokutana za mwisho, Simba Sports Club ameshinda mara 10, Coastal Union hajapata ushindi wa aina yoyote, wakitoka draw mara mbili. Takwimu hizo zinamaanisha nini? Takwimu hizo zinamaanisha kwamba hizi timu zinapokutana mmoja anamwelemea mwenzake. Simba mara nyingi amekuwa akimwonea Coastal Union, lakini kutokana na takwimu hizo sio kwamba Simba leo ataenda kubweteka, la hasha. Simba ataenda kupambana kuhitaji kuongeza rekodi yake dhidi ya Coastal Union. Ukiangalia Coastal Union ambao wapo chini ya kocha Mwinyi Zahera, msimu wamesajili, wamemleta Ibrahim Ajibu Migomba, wamemrudisha kijana wao fundi Haji Mgando ambaye katika rekodi yake kipindi cha nyuma alishawahi kuchezea Simba Sports Club. Kwa hiyo ni mchezo ambao utaenda kuwa na ugumu wa namna moja ama nyingine. Cha kwanza kabisa ni raundi ya tatu ya msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambako katika mechi mbili za Simba Sports Club alicheza dhidi ya Mtibwa Sugar akashinda goli 4. Mechi ya pili akaja akacheza na Dodoma Jiji akashinda goli 2. Wao upande wao Coastal Union walikuwa na mechi mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara, walicheza na Mtibwa Sugar wakatoka 1-1, shukrani kwa goli bora na goli zuri la kapteni wao Ibrahim Ajibu. Na mechi ya kwanza ya ligi walifungwa 2-1 na Dodoma Jiji. Ina maana Simba hadi sasa hivi tunavyoongea ana pointi 6 ukilinganisha na pointi 1 alikuwa nayo Coastal Union. Kwa hiyo leo wanaenda kukutana na watu ambaye mmoja anahitaji aendeleze kuongeza rekodi yake, mmoja anahitaji aende kupunguza unyonge dhidi ya mpinzani wake. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na mambo mengi sana katikati ya uwanja, kuna kushambuliana kwa hali ya juu, pressure itakuwa kubwa kwa timu zote mbili kwa sababu walimu wote wawili bado wapo katika kipindi cha kuangalia vikosi vyao. Bado mwalimu Robertinho hajapata first 11 ambayo inaeleweka, bado mwalimu Mwinyi Zahera hajapata first 11 inayoeleweka.
Ukiangalia mchezo kati ya Simba na Coastal Union zinavyokutana unakuwa ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo ambao umekuwa ukizalisha magoli mengi kama ulivyosema. Tunaona Simba alishamgonga Coastal Union goli 7, goli 8. Leo hii unaona Simba anaweza kupata goli zaidi ya 5 aweze kupindua labda msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu akipata goli 8 tunaona anaenda kuongoza ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yes, of course. Miongoni mwa vipigo vikubwa sana ambavyo Coastal Union wamevipata katika historia yao Ligi Kuu Tanzania Bara, basi vipigo viwili vikubwa wamevitoa kwa Simba Sports Club. Msimu wa mwaka 2019-20 Coastal Union alifungwa goli 8-1 akiwa Taifa. Msimu wa 2020-21 Simba yuko katika kizazi bora sana cha kina Larry Bwalya, cha kina Miquissone, cha kina Chama, anakubali kufungwa goli 7-0. Kwa hiyo amekuwa na historia ya namna hiyo ya kuruhusu goli nyingi anapokubali kupia Simba. Nini maana yake? Maana hiyo itaenda kumfanya Coastal Union kuongeza tahadhari. Unajua kadi ya siku misimu inavyozidi kwenda, hakuna mtu ambaye anapenda kwenda kwa mteja mwenzake. Hakuna timu ambayo inapenda kwenda kuzoeleka kufungwa. Kufungwa ni kubaya, timu yoyote duniani haipendi kufungwa. Kwa hiyo naamini mwalimu Mwinyi Zahera, kwa sababu ndani ya Coastal Union ndio mara kwanza anakutana na Simba akiwa katika timu yake nyingine. Aishakutana na Simba akiwa Yanga, aishakutana na Simba akiwa kama mkurugenzi katika timu nyingine, hakuwa kama kocha. Leo hii anaenda kukutana na Simba akiwa kama kocha. Kwa hiyo kuna video ambazo atakuwa kashaziangalia, Kuna mapungufu ya Simba ambayo akashayaona, kwa sababu ukizingatia msimu huu Simba wameruhusu goli mbili katika Ligi Kuu Tanzania Bara, walipotoka 4-2 against Mtibwa, wakaja wakaruhusu tena goli mbili katika Klabu Bingwa Afrika. Nini maana yake? Mwalimu aina yoyote anapoona timu kama ile inafungika, basi ina maana kashajua madhara yake yako wapi, madhaifu yake yalikuwa wapi. Hadi sasa hivi Simba Sports Club ishaonesha madhaifu yake. Madhaifu ya kwanza yamejionyesha kwa golikipa wao Ayubu Lakred ambaye ameruhusu goli mbili za kizembe katika Klabu Bingwa Afrika, ambako naamini kwa asilimia zaidi ya 100 leo anaweza kaanza. Mapungufu ya pili ambayo yamejionyesha kwa Simba ni kwa mabeki wao, na maanisha Chimaloni pamoja na Inonga. Wamekuwa na misunderstanding nyingi, wamekuwa na errors nyingi ambazo zinasababisha kama sio kuruhusu magoli basi kuruhusu hatari. Tazama goli la kwanza ambalo Mtibwa anafunga, goli la kwanza la Mtibwa linafungwa na Mateo Anthony, ni errors ambayo ilifanywa na beki wa Chimaloni. Bwana mdogo Kevin Nashon anachukua mpira, anampa mfungaji Mateo Anthony, anaenda kufunga goli jepesi sana. Makosa mengine ya Simba ambayo yameonekana msimu huu, Simba ni wepesi sana kuwafunga kwenye counter attack. Simba ni timu ambayo inakuwa ina idadi kubwa sana ya watu kwenye eneo la timu pinzani. Nini maana yake? Faida kuwa na watu kubwa katika eneo la timu pinzani ni kuwatengenezea wapinzani fursa za kufanya errors ili mradi wapo kwenye mpira ukawafunge. Lakini hasara kubwa unapopata wapinzani ambao wanakuwa na ubunifu kwenye kufanya counter attack, inakuletea madhara kwa sababu laini ya kwanza ya Simba inakuwa na wachezaji zaidi ya watano hadi sita. Timu pinzani inapokuwa ina ubunifu kuivuka ile laini ya kwanza, inakutana laini ya pili ambayo ina kiungo mkabaji mmoja, aidha anaweza kaka Fabrice Luamba Ngoma au kamkuta Kanuti. Mtu mmoja against watu watatu ni wepesi kupitika. Kwa hiyo maana yake inaruhusu Simba kutengeneza hatari nyingi sana pale inapokuwa inafanywa counter attack. Tunarudi tena katika game dhidi ya Mtibwa, angalia goli la pili ambao anafunga yule yule mfungaji Mateo Anthony. Simba anaanzisha build up, anafanya mashambulizi, watu wanachukua mpira, pasi ya kwanza inamkuta striker Mateo Anthony, ana dribble mpira mara nne, mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne. Ya nne yuko ndani ya box la Simba anafunga goli. Kwa hiyo hivyo vitu naamini kabisa Mwalimu Mwinyi Zahera atakuwa amefanyia utafiti, atakuwa ameviangalia. Kwa hiyo kutokana na kasoro ambazo zimejionyesha ndani ya Simba katika hizi mechi zao mbili against Mtibwa, against Power Dynamo, naamini Mwinyi Zahera anaweza kaenda kutumia kama fursa kuelekea katika mchezo wa leo.
Simba imekuwa inapata matokeo, inashinda na maana alama tatu, lakini pia imekuwa ikishinda. Lakini ukiangalia mtaani kumekuwa na kelele nyingi, unasema kocha bado hajaweza kuifanya Simba iweze kucheza kwenye vile ambavyo wengi wanategemea. Wamepata wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wachezaji wazuri. Nini unaona kocha ambacho anashindwa kuweza kutengeneza kikosi cha Simba kiwe kama ambavyo wengi wanatarajia?
Okay, swali zuri sana, lakini kwangu mimi miongoni mwa makocha bora sana ambao wamepita Tanzania yetu katika klabu ya Simba, basi Mwalimu Robertinho ni miongoni mwa walimu bora sana kwa kupita Tanzania.